Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, maana mwenyewe waandishi mnapenda sana kuuliza kifo chake kinatufundisha nini. Hamna shule ya kifo. Jiandaeni kuishi vizuri na watu, mfe vizuri. Jiandaeni kufanya ibada, Mungu awapende, lakini hakuna kusema kwamba watu wanajifunza kutokana na kifo. Watu wanajifunza kutokana na kuoa. Maana kuoa unaoa upate watoto. Lakini unaweza pia vile ukaoa na usipate watoto. Kujifunza unajifunza kama wewe mwandishi wa habari, unasema kafa mwandishi wa habari unajifunzaje? Sasa tumekosa habari. Lakini kifo hakina mafunzo bwana. Na kama ingekuwa kifo kina mafunzo, wanadamu wangejifunza mengi. Tumezaliwa tunamsoma Yesu, tunamsoma Muhammad kwenye vitabu lakini hatuwaoni. Kwa hiyo tuamini kabisa kwamba kufa kupo na kuzaliwa kupo. Tunapokubali kwamba watoto wake zetu wanajifungua watoto Ocean Road au Muhimbili na tunafanya birthday, tuwe tayari vile vile kukubaliana na kifo. Watu wamekuwa gumu sana kufanya death day, sherehe za kifo, wanaona ngumu, wanaogopa. Wale wazee wa zamani walikuwa wananunua mpaka sanda, mikeka wanaweka nyumbani mwao, kama ni kifo jamani, msipate tabu ya sanda. Leo niambie kijana gani Mtanzania anza kununua sanda kaiweka? Anaota anakufa tu, anaota anakufa. Sasa kifo sio cha kukikimbia, hata ukikimbia kifo hakikimbiliki. Inawezekana ukawa unakikimbia kifo, kumbe ndio unakwenda baharini, umefika mwisho unajitumbukiza ndani. Unaweza kupanda juu ya dari unakikimbia kifo ndio utakufa haraka kwa sababu kuna joto. Unaweza ukachimba shimo kwa sababu unakikimbia kifo ndio ukapata joto ndio ukafa haraka. Kifo hakikimbiliki wala kifo hakina mafunzo. Mafunzo ya kifo ni ucha Mungu. Wapo tunaona makaburi yote hayo. Haya wote hawa kuna wafalme, kuna matajiri, kuna maskini, kuna wenye uwezo. Unaona wamejenga mahekalu hapa. Haya mahekalu kama wangejenga majumba tu yatima wangekuwa wanaona raha ndani mle. Lakini watu wamepoteza pesa, wamejenga makaburi ya pesa. Lakini watu yatima huko wanakufa na njaa. Kwa hiyo unajifunza tu. Ukishafika sehemu za makaburi hapo ndo kwenye somo kwamba mimi naishi afu nakufa. Cha msingi ishi vizuri na watu, furahi vizuri na watu. Lakini aina ya kifo cha kufa Mashali mimi kinanisikitisha. Watu wamempiga piga mapanga. Wamempiga sijui malungu nini. Malungu anapigwa nguruwe kwa sababu nguruwe achinjwi. Nguruwe anapigwa malungu alafu ndo nyama yake inaenda kuuzwa. Lakini kama mtu unafikia hatua ya ukatili kiasi hicho kumpiga mwanadamu mwenzako mpaka unamuua alafu huna huruma. Unaona raha mtu mwenzako anakufa. Wewe mtu mbaya sana, ukustahili hata kuumbwa. Lakini hatuwezi kumwambia Mungu usiumbe watu kama hao. Kwa sababu yawezekana anawaumba watu kama hao iwe mitihani kwetu. Kwa hiyo mimi nasema tu kifo cha Mashali, mimi bwana, mimi si hata niongea nini. Sababu sasa tumemzika ndio naamini kwamba sasa kafa. Lakini nitalia sana nikienda zangu nyumbani sasa ndo ndalia zamu yangu.
Pole sana,
Nimelia siku mbili tatu, lakini sasa ndio nimeamini tutashamfukia. Narudi zangu nyumbani na kujifungia ndani nalia mpaka siku tatu mambo yaishi. Nilikuwa naye juzi tarehe 30, mimi mtu wangu sana yule Mashali.
pole sana.
Asante.